Tunatambua taratibu zilivyokuwa ngumu, lakini viongozi hawa wamekuwa karibu sana na sisi. Shirikisho la Muziki Tanzania tumesikitishwa na tunalaani vikali vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vikipotosha kuhusiana na msiba huu. Kuna wengine walikuwa tu wakitunga habari zao pasipo hata kusoma ripoti ya daktari. Tunasema sio mila za Kitanzania kumsema mtu ambaye hawezi kujibu, tukimaanisha marehemu. Kitendo hichi kimetufedhesha sana, na tunaomba Watanzania tuzidi kuwadharau wale ambao wanatunga habari ambazo hazina ukweli wowote. Shirikisho la Muziki Tanzania tunawashukuru Baraza la Sanaa la Taifa, Copyright Society of Tanzania pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo kwa kuwa pamoja na sisi katika kipindi hichi kigumu. Vile vile tunampa pole mwanamuziki mwenzetu Mgaza Pembe anayejulikana kwa jina maarufu kama M to the P, ambaye alikuwa amelazwa Afrika Kusini na sasa tunaambiwa hali yake inazidi kutengemaa. Tunaomba mzidi kuwa pamoja na sisi katika kipindi hichi kigumu, na tunazidi kuwaomba kwamba muombe familia, Mungu awape uvumilivu katika kipindi hichi kigumu. Sisi kama Shirikisho la Muziki Tanzania tupo imara na tunahakikisha kwamba tunalinda interest zote za wanamuziki na kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Risala hii imesomwa na Rais wa Shirikisho la Muziki Tanzania, mimi Ado Novemba Mwasongwe, ambaye ninatoka katika chama cha muziki wa Injili, lakini pamoja tupo katika kuunda shirikisho la muziki. Mungu awabariki sana, asanteni.
Asante sana. Huyu ni Rais wa Shirikisho la Muziki nchini Tanzania, Ado Novemba, ambaye ametoa maneno yake, tumemsikia kuhusu ndugu yetu mpendwa wetu Albert Mangwair ambaye leo tunatoa zile salamu za mwisho kwao. Zoezi la kuendelea kutoa heshima za mwisho kwa wasanii linaendelea kufanyika mahala ambapo mwili wa rafiki yetu ulipo, na mara tu baada ya wasanii kumaliza kutoa heshima zao, itakuwa ni nafasi nyingine nzuri kwa ajili ya wananchi wengi ambao wamejitokeza kutoka maeneo tofauti ya jiji letu la Dar es Salaam, wao pia kuja kutoa heshima zao za mwisho leo. Lakini niwakumbushe tena, pembezoni mwa mwili wa ndugu yetu kunazo box kubwa mbili za rangi nyekundu ambapo utapata nafasi ya kutoa rambirambi yako wewe mwananchi ambaye haukupata nafasi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo hii ni nafasi nyingine nzuri sasa kwa wananchi kuweza kufuata utaratibu mzuri